Darajani.
Bana, kuna taarifa kutokea pale nchini Kenya nimeinyakua kupitia kwenye ukurasa wa kwao Millard Ayo, Instagram yao bwana.
Sawa.
Mzee Gideoni Kisira Cherowo mwenye umri wa miaka 73, huyu ni mkazi wa Birunda pale nchini Kenya, amemfungulia kesi mtoto wake aitwaye Washington Chepkombe akitaka akatwe asilimia 20 ya mshahara wake ili apewe mzee huyo kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya familia, kwa kuwa mtoto wake huyo hampi msaada licha ya kuwa na kazi nzuri na fedha nyingi.
Eh?
Sasa mzee huyo amesema alilazimika kuuza hadi ardhi yake na mali zake nyingi ili kulipa ada za masomo ya mtoto wake huyo hadi chuo kikuu, na akafanikiwa kupata kazi kwenye mamlaka ya viwanja vya ndege, lakini baada ya kupata kazi hampi msaada baba yake. Mzee huyo amesema ana watoto wanne, lakini wenye kazi ni Washington pekee, na kusema kwa sasa yeye na familia yake wanaishi katika nyumba ya udongo kijijini kwao, huku mtoto wao mwenye uwezo akila starehe mjini. Bwana, naomba kumnukuu mzee huyu:
Sawa.
nimepambana sana sana, na namnukuu mzee kwa sababu naomba nimchukue mzee alivyokuwa anaongea.
Sana. Nimepambana sana.
Nimepambana sana kumtafutia maisha mtoto ili atusaidie, lakini hatupi msaada kwa kuwa mshahara wake ni mzuri. Nimefungua kesi ili asilimia 20 ya mshahara wake nilipwe mimi baba. Sababu mimi nimepambana, mimi baba yako nimepambana, nimeuza viwanja mimi nilikuwa nasukuma mkokoteni mimi baba yako, wewe ukapata kazi.
Ehe.
Kwa nini usinisaidie mimi baba yako? Kwa nini?
Wasomi mna shida kubwa.
Wasomi mtuambie mna shida gani?
Mna shida gani kuwasaidieni wazazi wenu wakati wamehangaika 4 years huko sekondari, 2 years huko chuo kikuu, miaka yote inayofuata umepata kazi, unashindwa kumsaidia mzazi wako just for maisha yake tu ya kawaida ya kila siku, mpaka anaishi kijijini, wewe unakula bata mjini. Mnaosoma tafadhali, hapana, hii jambo.
Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Twitter wa kwao Avis Legal Tanzania, Avis Legal Tanzania, wao wakaandika hivi, wakasema China wanayo sheria inayofanya kosa kuwatelekeza wazazi hasa walio katika umri wa uzee, yani ustaafu, na adhabu yake ni mpaka miaka 5 jela.
Sawa. Tanzania.
Kwa Tanzania sheria zetu hazijabatilisha tabia hii. Je, kuna haja ya kufanya kitendo hiki kuwa kosa pia? Walikuwa wanahoji Avis Legal bwana kwamba kwa China pale ni kosa kisheria kumtelekeza mzee au mzazi wako, hasa wale wastaafu, na ukienda unalambwa mpaka miaka 5 jela.
Iwe sheria kabisa, ni sheria kabisa.
Sheria hiyo kwa Tanzania vipi? Tuliona hili bwana, wenye mamlaka huko ndani bungeni bwana, peleka mswada bwana.
Nakumbuka Kishimba pia, mbunge wa Kahama mjini alizungumza hili swala bungeni, akasema kuna vijana ambao wamesomeshwa na wazazi wao lakini hawawasaidii wazazi nyumbani na wamekaa tu mjini wanastarehe. Sasa basi, kama kuna uwezekano sheria itungwe iwepo kabisa maalum kwa ajili ya hawa vijana ambao hawawasaidii wazazi nyumbani, waende wafunguliwe mashtaka, itakuwa ni vizuri. Mimi naamini itakuwa ni nzuri kabisa, kwa sababu kama mzazi anakusaidia for maisha yako yote ambayo umesoma, alafu unashindwa kumsaidia, ni mzee, ameshakuwa mzee, unashindwa kumsaidia. Ah, it's too much bana.
Swaiba, tunaendelea kwenye kuwa yale ambayo yameandikwa kwenye mitandao ya kijamii.
This is too much.
Asante kama kwanza umefungulia redio yako, hii ni 99.3 UFM Radio, tukikutangazia moja kwa moja kutoka hapa katikati kabisa ya mji huu wa Tabora, Ipuli, Tabora, Tanzania, au sio?
Sawa.
Bana, nimeona jambo kupitia ukurasa wa kwao Global Publishers pale Instagram.
Ndio.
Wao wameandika kuhusiana na kesi iliyokuwa inamkabili Paul Makonda bwana.
Sawa.
Watu wewe
Watu jamani,
Makonda nini? Bana, sikiliza hapa nikujuze Swaiba. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kinondoni imeridhia ombi la mawakili wa mwandishi wa habari Saidi Kubenea la kuondoa maombi ya kuwashtaki ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP, ofisi ya mkurugenzi upelelezi wa makosa jinai DCI pamoja na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, Dar es Salaam Paul Makonda.
sawa.
Hatua hiyo imejiri Ijumaa ya leo Desemba 3 mahakamani hapo mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Aaron Liamua, ambapo upande wa mleta maombi Saidi Kubenea, mawakili wake Hekema Mwasipo Wamedai kuwa wamefikia hatua hiyo kutokana na kasoro mbalimbali zilizojitokeza katika maombi ya kufungua kesi hiyo na kwamba wanakusudia kuongeza mashtaka ambayo awali hayakuwepo kwenye maombi hayo.
Alafu leo ilikuwa ni macho, masikio, miguu, mikono yote Dar es Salaam kusikiliza kesi.
Ndio ilikuwa nasoma.
Kesi imetupiliwa mbali. Bwana.
Sasa wao wanasema miongoni mwa kasoro zilizojitokeza ni uandishi wa majina ya mpelekewa maombi na aliyeapa ambayo yapo tofauti, jambo ambalo wanahofia kuwa yanatakiwa kufanana.
Ah, la la la.
Wamedai kuwa wanakusudia kuwashitaki watu hao kutokana na madai ya kushindwa kutimia vyema, I mean kushindwa kutimiza vyema wajibu wao
Ah, okay. Kwa hiyo kuna makosa kidogo ya kisheria hawakufuata before.
ya kisheria. Sasa hii hatujui watu wanaweza wakasimama tena bwana, watu wakarudi tena
Ndio, wakarudi tena nasema haiwezekani. Tuangalie namna nyingine.
mtupitie huku huu mlango kidogo, kama mnakuwa shida kidogo.
Tupitie huku. Ulikuwa kidogo umeweka uzuio.
Kwani Mudu uko unasemaje?
Ah, bwana.
Mudu uko unasemaje? Uko sawa lakini?
Ah.
Mudi uko sawa.
Yuko sawa. Si mbaya.
Bana, naomba kumaliza na hii leo nimeitoa kwenye ukurasa wa kwake Halis Kapiga hii leo, katukumbusha jambo moja hapa. Hakuna kiumbe mwenye upendo kwa familia yake kama mwanaume.
Mwanaume.
Hakuna kiumbe mwenye upendo kwa familia yake kama mwanaume. Hayupo.
Si naelezwa mama ndo anakaa na familia yake kila siku zote ni
Naomba nieleweke. Hakuna kiumbe mwenye upendo kwa familia yake kama mwanaume.
kidogo tuvunje miiko basi.
Msikilize Haris Kapiga anasema hivi: natamani kusikia vitu vizuri leo.
Tuvunje miiko. Sawa.
Babu, mjomba, kaka, mume au shemeji. Hawa ni watu muhimu sana kwenye maisha yetu.
Okay.
Kuna watu wamekuwa kwa wajomba zao, kuna watu wamekuwa kwa babu zao, kuna watu wamekuwa kwa shemeji.
Watu wamekuwa kwa shemeji.
Sasa bora ukulie kwa kaka, kwa shemeji bwana.
Kuna wengine na baba kabisa.
Kuna shemeji na chumba kimoja na sebule. Kwa hiyo ndo nakuwa wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka. Kikawia asubuhi pale shemeji anakuruka anaenda zake Malotoni kule. Shemeji bwana. Haya mambo mazito bwana.
Mashemeji, hapana kabisa.
Yaani bora uwahi kuamka sikukute pale. Sababu asubuhi lazima apite pale, anaelekea zake kuweka mwili sawa.
Hela apite pale, afu unaweza kuna unapata mushkali kidogo. Unaweza usingizi unatoka kukata kabisa.
Sasa akapita akakuruka pale shemeji, kafunga zake taulo pale, akajump pale shemeji bwana.
Yes. Bana,
Anatokea chumbani shemeji huyo.
Sawa.
Lakini si mbaya, kuna watu wamekuwa kwa shemeji zao na leo wana maisha mazuri.
Nale wana maisha mazuri. Wame respect
Kwa hiyo hiyo iweke kichwani kwamba hakuna mwanaume mwenye upendo kwa familia yake kama hakuna kiumbe
mwenye upendo kwa familia yake kama mwanaume.
kama mwanaume.
Respect you.
Wanaume.
Wapo.